Mara Sugar wakatamiwa yupo nyumbani siku ya leo dhidi ya AFC Leopards mubashara kutoka Awendo Green Stadium, mitaa ya Awendo, kaunti ya Migori. Hapa ndipo ambapo leo klabu ambayo ndiye imekosa taji kwa miaka mingi, lakini huenda wakaamini kuwa Awendo Green Stadium ndio uwanja ambao ulitumiwa na Sony Sugar, timu ambayo ilichukua taji la Leopards wataharibu shughuli. Mwalimu Edward Manoa amebaki na mfumo wa 4-4-2, kikosi kile kile ambacho kilimpa sare katika mchezo wa Edward Manoa kauli yake ni kuwa hajafurahishwa na hali ya uwanja ilivyo mpaka sasa. Amesema haipendezi, itampa wakati kuzisaka alama tatu. Pilato wakati siku ya leo ni Badir Yasin atasaidiwa shughuli na kwenda sawa. Fred Ambani amelazimika kufanya mabadiliko mawili, sio ya kimbinu zaidi, lakini kutokana na afya ya wachezaji kuweza kuwa iko katika hali mbaya. Pia Fred Ambani akisikitishwa na hali ya uwanja ilivyo katika uwanja wa Awendo, amesema sio nzuri. Anazimwa James Kinyanjui amemtoka kwanza, tayari kuweza kurudi, naletwa ndani Eric, nafasi hajatana uzuri. Elias Muriuki Mugane ambaye mbele yake Samuel Senyonjo kwa mara ya pili. Robinson Akongo Musungu najazwa pembeni, kichwa kimeita. Emmanuel Lango alimwacha Timothy Ndayala kuweza kuruka kichwa, timing yake ilikuwa bora Timothy Ndayala. Emmanuel Lango alihisi kama yuko peke yake. Alma Nusra Samani yupo Owili, yupo Akongo Musungu. Owili anaimimina ndani. Oh! David Omondi anaikosa free header. Alikuwa peke yake, aliruka peke, aliingiza kabisa Rami Kulibali. Alikuwa na muda, alikuwa na nafasi David Omondi ya kuongeza idadi yake magoli. James Kinyanjui inaletwa ndani. Kelly Okonji Matata wanamboeka kona tu, nitaka kuunganisha Madada pembeni. Kelly Okonji Madada sasa, Madada Kelly ameingia kwenye mkoba, save kwake Evans Ouma Omondi, nyepesi kwake, save kwake Evans Ouma Omondi tu. Alipiga uzuri Okonji Madada, lakini alikuwa ange zaidi Evans Ouma Omondi kuhakikisha kuwa Madada. Elias Muriuki tena kwake Kelly Okonji Madada, mekabwa na ukwenda bado nao Kelly kwake Elias Muriuki Mugane, bado Elias, composure tu imekosekana, utulivu mbele ya lango, alikuwa tayari ameponyoka na mpira ule. Pupa pupa hadiriki kula tamu, mwenye pupa siku zote angetulia. Brano Jok Nyongesa anapoa tena James Kinyanjui mzee wa Madoba, mimina cross ndani, Elias Muriuki najaribu sana Elias Muriuki Mugane kutafuta goli lake la kwanza msimu huu, lakini goli lake la kwanza ndani ya kijiji kabla kuweza kuachia. Jim Wili anaileta ndani, kichwa kimeita kile chake David Omondi. Owili ameileta kwa ubora na ustadi. Kisao Musa Undo Pele, switch of play pembeni kwake James Kinyanjui, nairudisha ndani Kelly Okonji Madada alitaka kuitulia, ulikuwa na kasi, naileta ndani uzuri Kinyanjui hata nakwenda kutuliza mpira ukenda mbali zaidi. 18 kichwa kile bado haijaenda mbali. Timothy Dayala upande wa pili kwake Drona, Drona Langa upenda shangani huko, labda analenga mawingu ambayo anataka kuweza kuleta mvua. Walitapatapa nao sana katika eneo la 18.
Narudisha tena ndani, kichwa kile kimeita. Amesema weka kona huko, wamesema ameshika, lakini amesema hapana, weka. Dennis Cheruiyot amesema ameruka na goti, aliona uzuri Badir Yasin. Okwenda alijitoa kimasomaso. Joseph Okwenda, pigaji mzuri, tekniki nzuri. Bebeto KC ameiua Evans Omondi, alafu ndo anatoa lalama kujipanga, lakini Evans Omondi alikuwa makini zaidi, alireact mapema. James Kinyanjui mzee Madoba naletwa ndani, kichwa kile Emmanuel Luangu. Kinyanjui alileta ndani uzuri, Emmanuel Luangu peke yake kupatia mpira mwelekeo tu, ameshindwa. Wana wachezaji ambao wanaweza kaupiga papo hapo moja kwa moja, anamwatia Jimo Will, itakuwa ina mimino ndani kama cross. Jimo Will kushoto, naletwa ndani na Will huku kichwa kile Dennis Cheruiyot, he was high to head the ball home. Wakati miwa wameingia kwenye shughuli sasa, miwa imekomaa, sukari inahitajika. Shughuli yao ni kusambazia taifa utamu, shughuli yao ni kuwekea AFC Leopards sukari kwenye chai yao. Ni majira ya chai na sukari sasa ipo tayari. The sugar is ready. Dennis Cheruiyot anawatanguliza Mara Sugar. Substitution iliyofanywa kwa upande wa Mara Sugar inalipa. Perfect cross. Sugar is proving too sweet for AFC Leopards. Ni tamu sana, wameyari kuweza kuiramba sukari, imewaletea madhara. Dennis Cheruiyot alichaguliwa uzuri kabisa na Jim Owili, wanatangulia Mara Sugar. Wana Masaba, David Owino Mwiti haujatoka mali, Koloti Kinyanjui naletwa ndani huku, bado inapa. Oh! Oh my! Emmanuel Luangu hata yeye haamini ni vipi ameukosa mpira ule. It wasn't to be. Alikuwa peke yake Emmanuel Luangu paka kainama, lakini wapi, anapoteza mechi yake ya kwanza msimu huu. First loss of the season. Cheruiyot amesema moja haitoshi, labda mbili itapendeza, na anaweka goli lake la pili. Mara Sugar are sending a statement. Anauliza hawa ndio walikuwa hawajafungwa, wanajisafisha na kujitakatisha. Sukari inawasafisha roho, wana roho ya upendo, wanagawa upendo kwa mashabiki. Dennis Cheruiyot is the man of the show. Super substitution. Amehitaji dakika 20. Dennis Cheruiyot walitapatapa wenyewe. Julius Masaba, cool finish, alifunga na kichwa. Waliokuwa wanabisha akasema wacha nifunge na mguu sasa. Striker anayefunga ndio striker anayekubalika. Wamejitakasa. Badir Yasin Pilato wakati anamaliza pambano. Edward Manoa is a happy man. Leo atafurahi, leo atatabasamu.
Imetamatika kutoka Awendo Green Stadium, Mara Sugar mawili AFC Leopards bila. Mekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go.